Na mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
So Simba anaenda kutana na Pamba, Pamba ambayo inaonekana iko dhaifu kabisa, ili hali Simba akitafuta kujikita zaidi kileleni. Unaonaje mchezo huo utakuwa katika hali gani kwa siku ya hapo kesho?
Mara nyingi mimi huwa ni muumini sana wa kuheshimu mpira, mchezo wa miguu. Kwa nini nauheshimu? Kwa sababu ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana na ni mchezo pekee ambao unakupa matokeo ambayo hukuyatarajia. Lakini tukienda kwenye pichi, vikosi vyote viwili kwa aina ya Simba na Pamba, Simba inaonekana iko bora zaidi ya Pamba kwa mchezaji mmoja mmoja. Simba iko bora sana. Mwalimu wa Simba kikosi chake kitakuwa ni kile kile atakachoanza nacho. Ni golini ataka Kamara, 4 na 5 inategemea kama Hamza atakuwa ameshapona basi atakuwa ni Chamaloni na Hamza, fullback ya kushoto na kulia ni Shomari Kapombe na Hussein Zimbwe, inategemea na kwani kocha atakachopenda, ni kati ya Zimbwe na au nani
Noma.
Nouma. Kwa hiyo ni kocha ataangalia katika hapo. Hapa kati ataanza na double ni pivot, aidha ni kati ya Yusuf Kagoma au Okejepha. Juu atasimama Debora Fernandes Mavambo, atacheza na namba 10 wawili, nikimaanisha Awesu Awesu na Charles Ahoua. Wakati winga atakwenda na Kibu Dennis, winga moja inategemea ni kati ya Barua au Ladack Chasambi. Kati inategemea na striker atakaoanza nao, Ateba au na Mukwala. Aina ya kocha wa Simba anachopendelea, mtego wake mkubwa anauwekaga kwa mastraika wake wote wawili. Nani atakaoanza inategemea ataanza na nani, lakini mtego mkubwa uko pale kwa sababu anaanza na namba 10 wawili, Charles Ahoua na Awesu Awesu. Namba 9 yake inakuwa ni kama ni mtego, yani namba 9 movement zake ni za kutengeneza njia za watu kufunga. Ndio maana unakuta namba 9 hawana namba nzuri za kufunga magoli. Kwa sababu gani? Mtego wake uko pale. Anapomiliki mpira, Shabalala anapanda, Kapombe pia anapanda, Kibu Dennis anaingia ndani. Hapa kati kunakuwa na watu wawili, Charles Ahoua na Awesu Awesu. Wakati Awesu Awesu akiwa kati, Mukwala au Ateba anafanya kama analikimbia goli. Akilikimbia goli na maana ataama na mabeki wote wawili. Kwa hiyo kazi inabaki, mpira anao nani? Kama anao Debora Fernandes, ina maana kushoto au kulia inategemea mguu wake unaelekea wapi. Kushoto atapanda Shabalala, kulia atapanda Shomari Kapombe. Ina maana tofauti yake ni nini? Ladack Chasambi lazima ataingia ndani, Kibudi ataingia ndani, watakuwa ni watu wanne ambao atakuwa Kibu Dennis, atakuwepo Ladack Chasambi, hapo kati atasogea Debora Fernandes Mavambo, hapo kati atakuwepo na Awesu Awesu. Charles Ahoua mara nyingi ni mtu ambaye anakuwa kama analikimbia goli, akimwacha Awesu Awesu autawale mpira, wakati muda huo tayari Fernandes Mavambo ashasogea eneo la kushambulia. Ina maana tayari pale kati anakuwa na watu ni wengi ni wa kushambulia. Inategemea na kocha wa Pamba atakuja na plani gani. Akija na plani ya kuheshimu Simba, ina maana atajaza viungo wengi kati, atakuwa na mabeki ni wengi katika eneo lake la ulinzi. Lakini ni kocha wa Simba, key player wake wote ni wazuri, wanafunga na pasi za mwisho. Inategemea siku hiyo Fernandes Mavambo ataamkaje, inategemea Charles Ahoua ataamka ni katika spirit ipi. Kwa hiyo nategemea itakuwa ni mechi ambayo ni nzuri, lakini sitegemei kuwa mechi itakuwa ni mechi ya kupishana, kwa sababu Pamba watawapa Simba heshima yao na kuacha Simba wacheze mpira huku wao wakiwa ni wana block ni katika ni kuzuia njia za mipira, Simba wasiweze ni kupenyeza mipira.
Pamba wameonekana wao sio timu ya kuzuia, wao ni timu yao ni kwa ajili ya kushambulia tu, na ndio maana mpaka sasa hivi wameonekana kama hawana heshima. Mechi zote ambazo wanacheza wanapasuka tu, na ndio maana wako kule mkiani.
Ya mechi ya kesho akiingia hivyo, dhahiri shairi kipigo kikubwa kitawakuta, kwa sababu Simba, mfumo wa kocha wa Simba anaamini kwamba mchezaji yoyote anatakiwa kufunga, hana mfungaji kinara. Ndio maana hata ukimwangalia Charles Ahoua ana namba nzuri, ana goli 5, ana assist 5, ina maana amehusika kwenye magoli 10 ndani ya mechi alizocheza. Kwa hiyo dhahiri shahiri wakisema wanakwenda kupishana na Simba, ina maana tayari wanampa Simba advantage ya kuondoka na pointi 3 na magoli mengi, kwa sababu kama Simba akiwa mpira ukiwa Upo ni kwa golikipa wake, muangalie Charles Ahoua anashuka kabisa, ni kucheza ni kama fullback namba 3, anashuka chini kabisa kupokea mipira. Ni wakati Charles Ahoua ameshuka kupokea mipira, Shabalala anapita mgongoni ni kwa Charles Ahoua, anasogea ndani. Wakati anasogea mbele, na maana Kibu Dennis anaingia ndani. Kibu akiingia ndani, Charles Ahoua akiukamata ule mpira, macho yake ya kwanza huaga ni Dibra Fernandez Mavambo. Anaiswitch ndani, Dibra akiipata huaga ni mtu mmoja ambaye ni mtulivu anapokuwa na mpira na anajua wapi mpira upeleke. Akili yake inatembea sana kuliko mpira unapotembea. Ina maana
Nini sasa kifanyike kwa upande wa Pamba Jiji ili wajinasue kule walipo wanapoenda kukutana na mchezo wa kesho, maana unafanyika nyumbani kwao?
Kwanza, jambo la kwanza, waiheshimu Simba. Waiheshimu Simba na wawe bora kwenye kila eneo. Wakimbie eneo kubwa la uwanja. Wakisema, wakidharau Simba kusema tunawaweza, tunaweza kupishana, pale pale nyumbani kwao wataadhibiwa na watanyang'anywa pointi 3 muhimu.
Pamba ni miongoni mwa timu kubwa sana Tanzania kwenye historia, lakini baada ya kupotea muda mrefu msimu huu imerudi, lakini miongoni kwa kurudi huko inaonekana bado inasusumba susumba. Unaiona wapi Pamba, ikisalia ligi kuu au ikishuka daraja?
Kwa aina ya mchezo wa Pamba wanavyocheza na historia yao, sioni Pamba ikisalia ligi kuu, labda kama itabadilika, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana na uchezaji wake haimheshimu opponent wake anaocheza naye, na ni timu ambayo inaruhusu sana mabeki, na maana safu yake ya ulinzi haipo imara, haiko barabara. Kwa hiyo kama wataendelea na spirit yao hii hii ya kuto kumheshimu opponent wake, basi ni dhahiri shahiri Pamba anakwenda kushuka daraja.
Mnyama anaenda kutafuta sasa kupanda kileleni, kukaa kujikita zaidi kileleni, aijitofautishe na wapinzani wake ambao ni Young Africans.
Hii mechi ya Simba kwake ina umuhimu kwa mambo mawili. Kwanza, anahitaji akakae kileleni. Pili, anahitaji wachezaji wake kurudi kwenye fitness yao kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kimataifa ambao anakwenda kukutana nayo tarehe 27.
Hapo hapo kwenye mechi ya kimataifa kutafuta fitness, huoni kama mechi ya kesho hatopanga wachezaji ili wasije kuumia?
Hapana. Kocha wa Simba si muumini wa kuiokopa mechi na si muumini wa kuweka wachezaji akiba. Akiangalia kwamba wachezaji wengi takribani wana muda mrefu hawajacheza mechi ya kimashindano.
Lakini wengi sana nao pia walicheza kwa dakika zaidi ya dakika 160 wakiwa kwenye timu zao za taifa, akiwemo Kamara, Shabalala, Kapombe, Kibu Dennis, Nouma pia alicheza.
Ya, ni kweli, lakini kumbuka ya mashindano ya kimataifa ni group stage na unaanzia nyumbani. Unahitaji kuwa na full squad ili uanze vizuri. Kwa hiyo ninaamini mechi ya kesho kocha wa Simba ataitumia kurudisha fitness ya wachezaji, kuwaweka kwenye hali ya upambanaji ili kuwa fiti katika mechi ya tarehe 27 ambao anakwenda ni kucheza pale Benjamin Mkapa.
Huoni sasa kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye mechi ya kesho ya kikosi?
Kocha wa Simba amejitofautisha hiyo. Amekuwa ni kocha ambaye anafanya rotate ya wachezaji. Baadhi ya namba tumeona mara kwanza alianza na namba 10 mmoja, baada ya hapo akaja namba 10 wawili Charles Ahoua na Wesu wa Wesu. Ladack Chasambi amekuwa ni mtu anapata nafasi. Mechi ya pili sasa imeonekana, mechi ya pili kama sio ya tatu imeonekana Ladack Chasambi akianza. Unaona ni jinsi gani kwamba kocha anaanza kuamini mchezaji mmoja baada ya mwingine, baada ya kumuona beki wake yule kuumia Mbaraka Hamza amemuingiza beki yule mwingine. Kwa hiyo ni kocha ambaye yani anaamini kwenye wachezaji wake wote kwamba wote wanaipambania nembo ya Simba. Kwa hiyo si kocha muoga, ila ni kocha anaopenda kuamini wachezaji wake na kuwapa majukumu na kuambia nendeni mkafanye kazi, mnaweza.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.